Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجينا من يوم اللقاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uzangu, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake alizotupa, ikiwepo neema kubwa ya kuipata Ramadhani. Hakika hii ni neema kubwa sana. La shaka madarisi mbalimbali mnaisikia yanavyozungumzwa. Lakini neema ya pili ni sisi Allah kutuwezesha pia kubakia tukakisoma kitabu chake, tukakisikiliza, tukakifahamu, kwani huu mwezi ni mwezi wa Qur'an. Leo nitakuwa na aya 4 katika Surat Al-Hashr, aya nambari 18, 19 na nambari 20 na aya tatu. Aya tatu hizi ndizo tutakazokwenda nazo leo insha Allah. Lakini kama una msahafu unaweza kuchukua tukapita mara moja kwanza, tukapita kawaida, kisha baada ya hapo ndo tukaingia sasa kwenye kuzisherehe na kuzifafanua hizi aya. Tutakuwa na tafsiri ya neno kwa neno kwanza. Yaqulu azza wa jalla, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Allah, mcheni na muogopeni Allah. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na nafsi iangalie ni kipi imekitanguliza kwa ajili ya kesho ambaye ni akhira. Wattaqullah, mcheni tena Allah. Inna Allah khabirun bima ta'malun, hakika Allah ni mjuzi katika haya mnayoyatenda. Ya kwanza hiyo. Ya pili, wala takunu, wala msiwe, kalladhina nasullah, kama wale waliomsahau Allah. Msije mkawa kama wale waliomsahau Allah. Kina nani? Tutawajua kwenye sherehe. Faansahum anfusahum, Allah akasahulisha nafsi zao, na walipomsahau na yeye akawasahulisha. Ulaika humul fasiqun, hao ndio watu waovu wakubwa, mafasiki wakubwa. Aya ya tatu, la yastawi ashabu nar, hawalingani watu wa motoni wa ashabul janna, na watu wa peponi. Hawa watu yule ni vitu viwili havilingani wala havikai pamoja. Ashabul jannati humul faizun, watu wa peponi ndio waliofaulu. Niongeze na hii, lau anzalna hadha alquran ala jabalin, laiti tungeliteremsha hii Qur'ani kwenye milima, la raaitahu khashi'a, ungeliona milima inanyenyekea, mutasaddian, inapasuka, min khashyati llahi, kwa kumwogopa Allah. Uzito wa Qur'an. Wa tilka al-amthalu, na hii ni mifano, nadhribuha linnasi, tunaipiga kwa watu, la'allahum yatafakkarun, ili wapate kufikiri. Nini anamaanisha Allah? Mwanadamu apate fursa ya kufikiri, na kwa kufikiri hukaa mambo na huja mambo ambaye baadaye huzalisha yaliyo mema. Hii ndio tafsiri yetu ya leo na ndio aya zetu hizi nne, insha Allah tutakwenda nazo. Aya ya kwanza kabisa katika kwa leo, ya ayyuhalladhina amanu taqullah. Hapa kuna vitu viwili, kuna iman na kuna taqwa. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hii ni takrima tunapata kutoka kwa Allah, yani anatuita kwa iman, yani sisi min ahli liman, enyi mlioamini. Na hii ni tashrifu lana, ni utukufu kwetu sisi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-iman, iman, mal iman, iman ni nini? Al-iman, Al-Hasan Al-Basri rahimahullah asema al-imanu ma waqarahu fil qalbi, imani ni kile kitu kilichokita katika moyo. Au kaanza laisa al-imani bitamanni, haikuwa imani ni kwa kutamani kwa mimi muumini, walakin al-imana, lakini iman ma waqarahu fil qalbi wa saddaqahu al-a'mal, ni kile kitu kilichokita kwenye moyo, matendo yako yakatoa tafsiri, wewe ni muumini. Ipo tafsiri yake, unaswali, unamwogopa Allah, unatoa zaka, wewe ni mu'min. Iman. Wal imanu maratib, na imani ina daraja. Imani ina daraja, na kwa daraja hizi basi al-imanu yazidu wa yanqus. Imani tunaizungumza ina daraja, na miongoni mwa daraja kuna wakati inazidi na kuna wakati inakuwa down, inakwenda chini kabisa. Yakulu Sheikhul Islam bin Taymiyyah, Sheikhul Islam bin Taymiyyah asema al-imanu yazidu bitaqwa wa yanqusu bil ma'siyah. Iman inazidi kwa mtu ule uchaji, taa. Unapomtii Allah zaidi na imani yako inazidi kupanda juu. Wa yanqusu bil ma'siyah, na imani inakwenda chini kwa ajili ya maasiya. Ya ayyuhalladhina amanu, tu kwenye imani. Nitolee mfano wa imani kwenda chini. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati anaizungumzia kumzungumzia mzinifu, anasema wala yazinu zani hina yazin wa huwa mu'min. Iman wala hazini mzinifu wakati anazini hali ya kuwa ana iman, ndio dhahiri. Yani maana yake wanafasiri watu wa aqida wanasema hali ya kuwa ana imani kamili, bali imani yake inakwenda chini kabisa, yani karibu na hakuna.
Karibu na hakuna. Kwa hiyo taa ina sababu ya mtu, ya imani ya mtu kupanda. Kama unataka kupanda imani yako, fanya juhudi, fanya juhudi katika nini? Katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Halawa ya imani utaipata na utaona mabadiliko na utaona hamu ya wewe kufanya toa inakuwa ni kubwa kuliko hamu ya kufanya maasi. Ya ayyuhalladhina amanu, tunanena tunakwenda, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini mcheni Allah. Hili neno taqwa lina upana sana. Kwa kuwa tafsiri yangu hili neno hili litapatikana zaidi ya mara moja, nataka nimalize kama nilivyomaliza kwa, kama sio kumaliza lakini kuipa haki kidogo. Neno taqwa, Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, akatuambia imani, akatuita kwa imani, alafu akaanza kutusia ittaqullah, mcheni Allah. Alafu kitakachokuja waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi imetanguliza nini. Ndugu zangu, maneno mazito sana haya. Tunakuja kwenye takwa. Salafuna salih, wema waliotangulia walikuwa na tafsiri ya neno taqwa, wakasema attaqwa adau faraidhillah, ili mtu aitwe ni mcha Mungu ni yule mwenye kutekeleza fardh za Allah aliyomwamrisha. La shaka fardh zikiwepo nguzo za imani, sawa sawa, zikiwepo nguzo za Uislamu, yakiwepo maamrisho yote yale aliyoamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtekelezaji wa yale Allah aliyofaradhisha, wa tarku maharimillah, na kuacha makatazo, al-ikhlas lillahi subhanahu, na kuwa na ikhlas, kufanya matendo kwa ajili ya Allah, wa ni imani bihi wa birusulihi, na kumwamini Allah na mtume wake, wa an tasdiki likulli ma akhbara Allah bi, na kuamini kila alichokisema Allah, wa rasuluhu, na alichokisema mtume wake, wa an khawf bima inda Allah min al-uquba, na kule kuogopa adhabu na mateso kwa Allah, kwamba nikifanya hivi nitaadhibiwa. Wa an raghabati lima inda Allah min al-mathuba, na kule mtu kuwa na raghaba ya kupata thawabu ili afaulu. Mwenye kuyatekeleza hivi ndiyo mwenye takwa, huyu ndiyo mcha Mungu. Waqala al-Imam Ali radhiyallahu anhu, al-Imam Ali razi Allah zimwendea sema, at-taqwa huwa al-khawfu min al-jalil, taqwa ni kumwogopa Allah, kumwogopa Allah vilivyo. Wala amalu bitanzil, na wakati unatenda haya matendo yaliyo mema uchunge mipaka, uhakikishe matendo yako yanakopi kwa Allah au kwa mtume, matendo yako yanaiga kwa Allah au kwa nani? Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal istidadu min yaumi rahil, ucha Mungu ni kujiandaa. Waltanzur nafsun ma kaddamat lighad, kujiandaa na siku ya kuondoka ambaye ni siku ya Kiyama. Umejiandaaje? Umejiwekaje? Kisha ya nne, Imamu Ali anasema wal qana'atu min alqalil, na kutosheka na kichache alichokukasimia Allah, kwamba hichi ndicho changu, tena kwa furaha kubwa kabisa, bila kuangalia aliye juu, unamwangalia aliye chini, unazidi kupata nini? Ule uchamungu. Huu ndio uchamungu. Ai khafu Allah, ittaqullah, muogopeni Allah, wahdharu iqabahu, na tahadharini na adhabu yake, tahadharini na adhabu. Na kumwogopa Allah, ndugu zangu, ni imtithali ma amara Allahu, ni kutekeleza aliyoamrisha Allah, wajtinabi ma naha Allahu anhu wa zajar, na kuepuka na yale aliyokataza Allah na kuyakemea. Huko ndiyo kumcha Allah na ndiyo ucha Mungu. Amma alihtimamu bihathi ala taqwa faqad dallat lahu iddatun ayat, Min kitabillahi ta'ala. Katika kuhimiza takwa kuna aya nyingi katika kitabu cha Allah zikizungumzia takwa. Tazungumza chache. Walau qila, kama kungesemwa innal ghayata min risalati lislami kulliha, lengo la ujumbe wa Uislamu wote umejengeka katika takwa. Laiti tungelisema hivi tungekuwa tunapatia pia. Ni takwa. Bali wa min jamil adyani huwa tahsilu taqwa, na dini zote lengo ni watu waje kwenye ucha Mungu. Dini zote ni watu warudi katika ucha Mungu. Sikiliza Allah anasemaje, walaqad wasaina alladhina utul kitab, hakika tumewahusia wale waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, min qablikum, kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi tunakuhusieni, anittaqullaha, mumche Allah. Lengo la watu kuwepo ni watu wafike kwenye daraja ya ucha Mungu, ndio lengo. Angalia, Allah alituita sisi alladhina amanu. Sasa anawaita watu wote wote. Sasa anasemaje katika Qur'an? Ya ayyuhalladhina, ya ayyuhan nas, enyi watu, ibudu rabbakum, mwabudieni Mola wenu, alladhi khalaqakum, aliyekuumbeni, walladhina min qablikum, na wale walio kabla yenu walitakiwa muabudie vile vile Allah, la'allakum tattaquna, ili mpate kumcha. Kwa watu wote, ibada, lengo la ibada ni kwenda kwenye ucha Mungu. Lengo la ibada ni kufika na kuingia kwenye ucha Mungu. Na ndiyo kwa maana saumu tulionayo, sababu kubwa ya kuwekwa ni sisi kufika kwenye ucha Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, kutiba alaykumus siyam, hakika mmefaradhishiwa nyinyi funga, kama kutiba alladhina min qablikum, kama walivyokuwa wamefaradhishwa waliofaradhishiwa walikuwa kabla yenu, umma zilizotangulia. Lengo la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah. Hukumu na sheria na amri za Allah zinatuvuta kutupeleka kwenye ucha Mungu, na ndiyo malengo yaliyo makubwa. Ndugu zangu, hili neno takwa, matumizi yake kwa wakati huu, mtu ukimwambia ittaqillah, kuna nini? Na kosa gani? Kwani nimeharibu nini? Kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu yani ile maana tunashindwa, yani inaondoka kwenye zile ufahamu wetu. Si mmenelewa? Ilikuwa wema waliotangulia masahaba, ukimwambia ittaqillah anakuwa kama baridi. Mche Allah, mche Allah. Angalia kijana mmoja nakumbuka katika umma waliokuwa kabla yetu, ili kuonyesha takwa, ili katika umma wote alioleta Mwenyezi Mungu walitakiwa wawe wacha Mungu, na lengo lao ni kupeleka katika ucha Mungu. Kijana mmoja, hadithi mashuhuri, haraka haraka. Kijana huyu alikuwa ana binti ya ami yake, ya baba yake. Ammi ni baba mdogo au mkubwa, lakini huyu bwana alikuwa anamtaka sana huyu binti sana, kimachafu. Kuna wakati alimtembelea huyu binti akamwambia, nina shida, mtoto wa ndugu yangu, kijana wa ndugu yangu, na ni kijana wa baba yangu, kaka yangu wewe katika nasaba, naomba nisaidie. Ambaye siwezi kusaidia mpaka nipate nitakacho, na wewe unajua mimi nataka nini. Yule kocha Mungu akamwambia, hapana, siko tayari, mimi naondoka, wacha niumie. Akaenda zake. Ikapita siku ya masiku, siku ya masiku, akarudi, hali imekuwa mbaya. Sasa yuko tayari, maana hali ni mbaya, hakuna chochote, si yeye na ndugu zake hawana chochote. Yule bwana akamwambia, umerudi? Mimi langu ni lile lile tu. Akamwambia hakuna tatizo, hakuna nini, hakuna tatizo. Yule bwana akamsogelea karibu na kutaka kuanza kufanya machafu.
Alipomsogelea akamwambia, ittaqillah wala tafudhul khatima illa bihaqi, mche Allah wewe, usiondoe hii pete, usivunje hii pete ila kwa haki yake. Haki yake ni ndoa, umenioa. Yule bwana baridi ikaingia, akavaa nguo zake, akampa dinari 120, akamwambia nenda, na huku akimwomba msamaha. Neno nini? Ittaqillah, jinsi walivyolifahamu wema waliotangulia na kabla ya umma wale waliokuwa katika imani. Sasa siku moja, angalia akiba ya wema ndugu zangu, albirru la yubla, wema hauozi, wa dhamban la yunsa, wa dhambun la yunsa, na dhambi haifanyaje? Haisauliki. Ukifanya jambo ni kwamba hata ukigeuka kuwa mwema watu watazungumza tu, mwaka fulani jamaa alifanya kitu fulani, ndio maana yake. Lakini ila kwa ala inafutwa, sio kwamba la yunsa kwamba haifuti, inafutwa, lakini inatajika. Kwa nini? Kwa watu inatajika. Mwaka fulani bwana huyu jamaa alipata fumanizi, yani inabakia hivyo hivyo, au sheikh fulani au mwalimu fulani, mtihani. Mwenyezi Mungu atuepushe na vitu hivyo. Sasa asema walikuwa watatu, faawa almabit, kwa haraka haraka walikuwa watatu wakakimbilia kwenye pango. Walipokimbilia kwenye pango, lile pango likafunga. Ikawa lile pango lilivyofunga hakuna njia za kufanya. Wakasema hivi, jamani, kila mtu aliyoko ndani aje amwambie Allah ni kipi alifanya ili sisi tupate salama, kama alifanya kwa ajili yake. Ndugu zangu, wa kwanza akaja akasema, jiwe likaachia kidogo. Wa pili akasema likaachia. Faino wa mwisho ni nani? Huyu kijana huyu. Akamwambia Allah, Allahumma inni kuntu ibnata ammi kanat ahabba an-nas ilayya, mimi nilikuwa na binti ami yangu, nilikuwa nampenda sana, akanijilia siku ya masiku na alikuwa na shida, nikamtaka machafu. Niliposogelea akanambia ittaqillah, niliposikia jina lako mche Allah, nilirudi nyuma kama baridi kwa ajili yako Allah. Mimi niliacha yale maasia kwa ajili yako, naomba utufariji, utuondolee ile jiwe. Jiwe likafanyaje ndugu zangu? Likaachia. Angalieni nafasi ya takwa. Lile jiwe likafanyaje? Likaachia kwa amali ile, wakaondoka, walikuwa wafie pale. Sasa leo unapoambiwa ittaqillah, kama Muislamu fanya subira. Naam, ittaqillah, tayib, naam, tulia. Ije tafsil, ije upambanuzi au usije upambanuzi, hauna sababu ya kuuliza wewe. Umempitia ndugu yako, bwana ana musafiri la makani kadha, mimi nasafiri kwenda mahala fulani, basi anakuambia Allah kubariki na uende, lakini usika bitaqwa Allah, na kuhusia katika kunini? Kumcha Allah. Ni wasia mzuri sana, na kuhusia unapokuwa safarini umche Allah. Tayib, wa ma'lum, turudi kwenye tafsiri. Wa ma'lum annahu ta'ala ma khalaqa al-jinna wal insa illa liibadatihi. Inavyofahamika siku zote wanadamu na majini hawakuumbwa ila ni kwa ajili ya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Fatakunu taqwa, basi utakuwa ule ucha Mungu bimadhumuni hataini hiya alghayatu min khalqi thaqalaini, itakuwa kati itakuwa ni madhumuni ya hili lengo la kuumbwa na nini thaqalaini, makundi mawili, majini na wanadamu, wamwabudie Allah ili wafike katika daraja ya ucha Mungu. Wakad jaa nasu mufassala fi haqi kulli ummatin ala haqi. Nitataja umma tatu kwa haraka haraka ili uone kwamba wote waliotangulia, baadhi ya yani mitume wote waliamrishwa neno ucha Mungu, kuwaasa watu wao kuja kwenye ucha Mungu. Mwenyezi Mungu asema kadhabat qaumu nuhin almursalin, walikanusha watu wa Nuhu, kumkanusha Nuhu, na la shaka mnajua madhara yao yalifika wapi.
Idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun, pindi ndugu yao Nuhu aliwaambia, jamani nyinyi hammchi Allah. Inni lakum rasulun amin, mimi ni mtume tena mwaminifu. Fattaqullaha wa atiun, mcheni Allah na nisikilizeni. Watu wa Nuhu, ndugu zangu, kila wakati Nuhu anawapa, anawashauri wamche Allah, wamtii, lakini kwa vichwa vyao wakaenda walipoenda, paka wakaenda wakaghariki, paka wakaenda wakaghariki. Wa fi qaumi adin kadhabat adun almursalin idh qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun inni lakum rasulun amin wattaqullaha wa atiun. Pia watu wa nani? Wa Adi, anawaambia hivyo hivyo. Watu wa Adi walimkanusha nabii wao Adi alipowaambia ndugu yao Hud, mcheni, hamwezi nyinyi mkamcha Allah. Inni lakum rasulun amin, mimi ni mtume na ni mwaminifu. Wattaqullaha wa atiyuni, mcheni Allah na mumtii. Watu pia Lut aliwaambia hivyo hivyo, na pia Shuaibu aliwaambia hivyo hivyo. Fakullu nabii, kila mtume, yadu qaumahu ila taqwa, alikuwa anamuita na kuwalingania watu wao kuja kwenye uchamungu, kama kaddamna, kama nilivyotangulia hapo. Nimeamua kuzitaja ya mbili tu na ni mifano miwili tu kutokana na muda, ili tusogee kidogo. Thumma jaa alquran, alquranu kullu, kisha Qur'ani yote imekuja da'wata ila taqwa, ikiwaasa watu waje kwenye uchamungu, wa hidayata lilmuttaqin, na kuwaongoza wacha Mungu. Qur'ani imekuja hivyo, kama fi matla'i alqur'ani alkarim, kama mwanzo kabisa wa Qur'ani, mwanzo mwanzo wa Qur'ani, baada ya alhamdu ni surat al-Baqara, ndivyo tunavyokubaliana hivi. Mwenyezi Mungu anasemaje katika surat al-Baqara? Alif Lam Mim. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua tafsiri ya neno hili. Dhalika alkitabu, hicho ni kitabu, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale wamchao Allah, ni mwongozo kwa wacha Mungu Qur'an. Wabayana nao hadhihi alhidayah, Mwenyezi Mungu akabainisha aina ya huu uongofu, almutadhamminati limaana taqwa, wenye kukusanya maana ya takwa. Ni kama kusema wacha Mungu ni wapi, wale walioongolewa ni wapi? Walioongolewa, alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale wanaoamini ghaibi. Ghaibi ni nini? Ni kuamini kitu chochote ambacho hujakiona, umeambiwa na kukisikia, kama moto, pepo, chote ghaib. Wayuqimuna as-salata, na wanasimamisha swala, hao ndio wacha Mungu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tulivyowapa wanatoa zaka, wanatoa na sadaka wanatoa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, hawa wacha Mungu ambao hawa ni wale wanaoamini kile kilichoteremka kwako Bwana Mtume, wama unzila min qablika, na kilichoteremka kabla yako, kabla yake, yani kabla yako katika vitabu vilivyotangulia. Wa bil akhirati hum yuqinun, na akhira wanayakini, wanayakini ipo na kuna malipo. Mwema atakwenda peponi, mwovu atakwenda motoni. Ulaika ala hudan min rabbihim, hawa wako katika nini? Hawa wacha Mungu hawa wako katika uongofu wa Mola wao. Wa ulaika humul muflihun, na hawa ndiyo waliofaulu. Hawa ndiyo wacha Mungu. Ndugu zangu, ukiwa na sifa hizi, basi wewe bila shaka kwenye swala tumo, ndugu zangu, kwenye zaka walilahi alhamdu, na sehemu nyingi za kheri ambazo zimetajwa hapa. Wakad bayyana ayatun adida athari taqwa fil ajili wal ajil. Sasa tunataka kuangalia, zimebainisha baadhi ya aya athari zinazopatikana, ile impact, athari inayopatikana kutokana na takwa, yani mcha Mungu athari gani na alama gani, faida anazozipata, ndio tutazitaja hapa.
Tutazitaja katika nini? Katika hii dunia. Mcha Mungu katika hii dunia malipo yake Allah anasema waman yattaqillah, na yeyote mwenye kumcha Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra, Mwenyezi Mungu anamfanyia mambo yake yanakuwa ni mepesi. Hii ni athari ya kwanza. Mcha Mungu kama mcha Mungu, Allah anamfanyia wepesi wa hali ya juu sana, na wepesi ule anauona yeye, kuna anauona na kuna mwingine hauoni. Hii ni athari ya kwanza. Athari ya pili kwa mcha Mungu, waman yattaqillah, na yule mwenye kumcha Allah, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu anampa mahala pa kutokea. Panapokuwa na dhiki anamfungulia milango atoke, atoke, kwa sababu ya ucha Mungu wake. Ule ucha Mungu ndio Mwenyezi Mungu anamfungulia milango. Amedhikika, Mwenyezi Mungu anamfungulia milango. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Lingine athari inayopatikana hapa hapa duniani kwa mcha Mungu, Mwenyezi Mungu anamruzuku mcha Mungu katika sehemu asiyotegemea. Yani riski yake, kuna mtu jioni mpaka Allahu akbar, leo nimetoka hivi hivi, nimerudi hivi, nimerudi na hali hii, anasema alhamdulillah. Ndugu yangu, jaribu kuwa mcha Mungu, yote haya yatakufikia, na kuna maajabu utayaona ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wakati unaweza ukatoka nyumbani hakuna kitu chochote wala hata asbabu yoyote hujaweka, lakini utarudi na chakula cha ziada. Huyu ndio Allah. Nini takwa? Hii ni athari ya ngapi? Ya pili. Athari ya tatu, wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Allah atakupeni ujuzi, atakufundisheni, atakujuzisheni mambo msiyoyafahamu. Kuna mambo mnayatafuta sana, kwa kumcha Allah atafungua. Na hii ni muhimu sana, hasa tulabu ilmi, wanaosoma, wanafunzi. Kuwa wacha Mungu ni sababu ya kupata elimu, na hii haina shaka. Na kinyume chake kwa wewe mwanafunzi, ukikosa takwa unaifunguza elimu. Alimamu Shafi rahimahullah siku moja alipitikiwa kwa bahati mbaya, akaangalia muundi wa mwanamke, alifunuka, naona mwanamke, macho yake akaenda, macho hayana pazia. Aliporudi katika kuhifadhi, huyu alikuwa ni bingwa wa kuhifadhi ndugu zangu. Kitabu cha Muwatta juzu mbili kiko kama hiki, amekiandika Imam Malik, saizi yake karibu na sawa na huu msaafu, yani ule upana wake na ukubwa wake. Imam Shafi alihifadhi kwa siku saba. Siku ngapi? Saba, ambaye sasa hivi ziko juzu mbili. Imam Shafi ni alim na ni hafidh, kichwa kilikuwa ni kikali kweli kweli, na alihifadhi Qur'ani katika miaka ya mapema sana. Sasa siku moja akapata mtihani. Mwanamke mmoja utembea tembea yake ukafunuka muundi akaona. Aliporudi kuanza kuhifadhi, mavi peleka huku peleka huku peleka nini, akaenda kwa mwalimu wake Al-Jarrah, Waki' ibn Al-Jarrah, akamuelezea, akamwambia kuna kitu umefanya. Akamwambia nimefanya moja mbili tatu. Akamwambia ndio sababu yake. Imam Shafi akarudi akaimba mashairi yafuatayo, asema shakautu ila Waki'i su'i hifdhan, nilikwenda kwa Waki' ambaye ni mwalimu wake kwamba nina shida sihifadhi. Fa arshadani ila tarki almaasi, akaniongoza mimi niyakimbie maasi. Yani kwa imamu kama yule kule kuona muundi inaonekana ni maasi. Sasa sisi tunawazamia kabisa na kuwa vipi?
Na wa akhbarni bi anna al-ilma nura, na Imam Shafi ameniambia kwamba elimu nuru, elimu ni nuru, wa nuru Allah la yuhda liasi, na nuru ya Mwenyezi Mungu apewe mtu mwenye maasia. Jitu ambaye limepindukia na maasi hawezi kupewa. Kwa hiyo ukimwona mtu yoyote hata kama anadai ni mwalimu ni nini, anafanya maasi, hana chochote katika elimu, ni anawadanganya tu watu, hana chochote. Kwa hiyo Imam Shafi akafikiria lile ni kosa moja tu la kuona muundi, hali ni hiyo. Ndugu zangu, je, yule aliyekaa barabarani kuanzia asubuhi mpaka jioni? Lakini tunawahusia wote, kwa sababu sote ni sisi ni tulabu ilmi, tuinamishe macho na tuepuke maasi kwa namna moja au nyingine. Ya mwisho, ya nne katika athari inayopatikana kwa mtu ambaye ni mcha Mungu, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wachaji na wale wenye kufanya wema. Muhsinun, wahisani, wanajitolea wema kupindukia. Huu umoja ni wa aina gani? Tunaposema maia katika akida tauhid, maia ziko mbili. Maia ya Allah kwa maana elimu yake, kama wa huwa maakum aina ma kuntum, yeye yuko pamoja nani, ma yakunu min najwakum thalatha illa huwa rabi'uhum wala khamsatun illa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar au illa wa huwa maakum aina ma takunu. Anakuwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi kwa elimu yake. Hapa tuliko Mwenyezi Mungu yuko na elimu yake, elimu yake iko huko, elimu yake anatuona Allah, yeye elimu yake ndio inatuzunguka. Wakad ahata bikulli shay'in ilma, sehemu aya mwisho katika aya anasema nimekizunguka kila kitu kwa elimu yake. Kwa hiyo unapokwenda chooni elimu ya Allah inakuona, unapokwenda baa elimu ya Allah inakuona kokote. Lakini anasema hawa ni watu kiujumla, lakini inakuja sasa khasa, inaitwa maiyati khasa, na hii inaitwa maiyatu an-nasr wa ta'yidi. Tunaposema Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wachaji, binasri, anawanusuru, wa ta'yidi, na anawapa nguvu katika kile wanachofanya wale ambaye pamoja na walio. Kwa hiyo wacha Mungu wana nusura ya Allah na wanaungwa mkono kile wanachofanya. Na ndiyo maana mcha Mungu, ndugu zangu, unapotaka kumjaribu na kumvamia ni hatari sana. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla salata subhi fa huwa fi dhimmatillah fala tatlubanna Allah fi dhimmatihi. Aliyeswali salati subhi bi jamaa msikitini yuko katika dhima ya Allah. Na yule mwanamke aliyetekeleza nyumbani, usimtafute Mwenyezi Mungu kwenye dhima yake. Maana yake ni nini? Huyu anaye yeye binasri wa ta'yidi, huyu ni mchaji, unaweza kuumia bila kujua. Sio kama mnanielewa ndugu zangu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, wale wachaji, nikutolea kisa kimoja pia ili kuonyesha Mwenyezi Mungu yuko na wachaji. Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu warda. Abu Bakar raza Allah zimwendee, siku moja alikuja bwana moja, Mtume alikuwa amekaa katika majlis, akaja yule bwana akaanza kumwataka yuhaji, mwanamshambulia shambulia Abu Bakar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anacheka, anatabasamu. Sasa ile sura ikampa shida sana Abu Bakar, huyu jamaa ananishambulia, lakini mbona Rasul sana tabasamu. Sasa wajua mwanadamu sio? Ikafika mahala katika yale anayosema akamwambia yakurudie wewe, yakurudie na wewe pia, yani na wewe bila kutukana, lakini lile neno la kusema na wewe yakurudie haya, lile neno halikumfurahisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaondoka. Sasa Bakari akaendelea kupata shida. Huyu bwana ni kama vile mtu kumwambia anta kadhalika, na wewe hivyo hivyo.
Kama mtu anakwambia wewe ni mpumbavu, alafu akamwambia wa anta kadhalika, yani na wewe upumbavu ni wako wewe, wewe hukutukana. Sasa akaondoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar akaona hapana, hebu ngoja nimtafute. Akamtafuta Mtume, ambia Rasulullah, Rasulullah, sasa pale mimi nilikuwa nashambuliwa, nilipomwambia tu ya kurudie wewe ukakasirika. Akamwambia hapana Abubakar, umekosea. Wewe ulikuwa na malaika wako na ulinzi wacha Mungu. Jamaa, hii ndio mahala nilikuwa nakuja hapa. Malaika walikuwa wamesimama wanakulinda. Yule jamaa angesogea angemalizika pale pale. Na mimi nikawa nafurahi jinsi wanavyokuzunguka wewe, na waona mimi wanavyokuzunguka, wanavyokurembea, wao wako tu wanamwangalia tu. Yule angesogea hangebaki. Maana yake ni nini ndugu zangu? Wacha Mungu wana ulinzi kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japo wote wamepelekewa malaika, sote tumepelekewa malaika wa ulinzi, lakini ulinzi wa wacha Mungu ni zaidi na zaidi na zaidi. Hiyo moja. Ya pili ni yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La shaka yeye ni mcha Mungu wa wacha Mungu. Ameingia siku moja mke wa Abu Lahab, Ummu Jamil. Huyu mama alikuwa ni mtu mwenye vitimbi vya hali ya juu sana. Kama mnavyosikia, alikuwa anang'oa miba, anatega kwenye njia anayopita Mtume sallallahu alaihi wasallam ili Mtume achomwe. Mume wake anachimba shimo ili Mtume aingie, anaingia yeye. Yani walikuwa ni watu wabaya sana. Na nasaba Abu Jahal ana nasaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa ajili ya iman imekuwa ni shida kubwa sana. Huyu mwanamke siku moja, ndugu zangu, akatoka anaenda wapi? Anasema leo namfuata Mtume haramu, ndani kule msikitini. Kabeba na jiwe kubwa kweli. Mtume amekaa na Abubakar. Yule mama akasogea mpaka akamkaribia, akamwambia Abubakar, huyu jamaa yako huyu jinsi anavyonikera, mweleze, ningemuona leo ningemmaliza na hili jiwe. Mpe ilani na mpe tahadhari. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anatabasamu. Abubakar anamwangalia Mtume, huyu amuoni. Akaondoka na jiwe lake na ametukana matusi ya kutosha, lakini hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nini kilichozuia simuone? Macho yake na nuru yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mcha Mungu wacha Mungu, anahifadha na ulinzi wa kutosha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, jaribu kuwa mcha Mungu. Kuna mambo utayaona hapa hapa duniani mengine, wallahi, na hata wenye kukufanyia uadui wanafanya, baadaye wanakuambia kina fulani wanakufanyia uadui, yani inabainika na kudhihirika. Taib, haya, hizi ni faida nne ambayo mtu anapata hapa hapa kwa ucha Mungu. Tuangalie faida za akhira, japo moja au mbili. Wa amma fil akhira, ama akhira, wacha Mungu wanalipwa nini na malipo yao na wanakuwa katika hali gani? Sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema wasiqa alladhina taqaw rabbahum, wataswagwa na kupelekwa pepo, wanaambiwa hata idha jaa, imetengenezwa hii inapita hapa inapita. Mwanadamu siku zote imetengenezwa hii inapita hapa inapita. Mwanadamu siku zote akijenga nyumba anataka aweke na garden na nini kama kuna nafasi. Sasa huko huyu mcha Mungu ambaye malipo yake anayapata mbele ya Allah yuko katika pepo, mabustani na mito, fi maq'adi sidqin, katika sehemu kikao, katika kikao kilicho kitakatifu zaidi, inda malikin muqtadir, mbele ya Mola wake mwenye uweza, atapewa makazi yaliyo mazuri mcha Mungu. Fakad faza almuttaqun, hakika wamefaulu wachaji. Hii ilikuwa ni aya namba 1. Sielewi huwa mnamaliza saa ngapi? Pamoja na maswali mpaka saa ngapi? Mpaka kasorobo, alafu inakuja maswali. Nitakwenda mpaka kasorobo, alafu kama kutakuwa na maswali ya kutufikisha saa 12 sawa. Ninakuja aya ya pili. Katika zile nne tutachukua mbili tu.
Na hii ya pili sidhani kama itakamilika. Kama itakamilika itakuwa vizuri. Bado tuko kwenye aya ya kwanza, ya pili bado. No, kumbe hata sijamaliza bado ndugu zangu, bado. Sasa hapa tumetoka katika imani, tumeenda katika takwa. Hapa Allah anasema hivi, hebu angalia mwanzo wa kitabu chako. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini mcheni Allah. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, iangalie nafsi imetanguliza nini kesho. Na hapa ndugu zangu ndiko kunako shughuli kubwa sana. Waltanzur kullu nafsi ma qaddamat min al-a'mali salihati liyawmi al-qiyama. Ndugu zangu, nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya siku ya kiyama. Na hapa ndiyo mwanadamu anatakiwa ajipime, na hapa ndiyo mahala pa kufanya sensa, mahala pa kujifanyia wewe na kujiangalia na kujichunguza. Mimi fulani ibn fulani nilibaleghe mwaka fulani, hivi nimesimama na amri za Allah kiasi gani? Ndugu zangu, hili hatulifanye. Mimi tangu nimebaleghe ni wapi napatia, ni wapi nimeendelea kukosea? Hili hatuliangalii, lakini tunakumbuka maisha tuliotoka. Bwana, mimi mwaka fulani mpaka mwaka fulani nilikuwa na mlo moja, mwaka fulani ibn fulani nilikuwa na nguo mbili tu, hakuna kubadilisha. Nilikuwa nalala kwenye nyumba ya miti, mvua zikija nakimbilia shule, maana bati la shule ndio linatukinga. Hakuna watu wenye maisha haya, wapo. Lakini anakumbuka. Kwa nini hatukumbuki? Nikikwambia miaka mitatu minne umefanya nini, hakuna mtu anajua. Ahibat fillah, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema, hasibu anfusakum, zihesabuni nafsi zenu, kabla an tuhasabu, kabla hamjahesabiwa. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Iangalie alipofika hapa Umar anawaambia masahaba wenzake na matabi wengine, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Wanzuru madha iddakhartum li anfusikum, na angalieni. Hii ni kauli ya Ibn Kathir. Umar ana kauli nyingine ya pili, hii ni ya Ibn Kathir, ya Umar italeta baadaye. Ibn Kathir asema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Wanzuru madha dakhartum li anfusikum, na angalieni nyinyi umelimbikiza, umeweka nini kwa ajili ya nafsi yako? Benki kule umeweka kitu gani kwa ajili ya nafsi yako? Min al-a'mali salihati, katika matendo mema. Liyaumi miadikum, kwa ajili ya siku ya miadi yenu ya akhera. Wa aradhukum ala rabbikum, na siku ambayo mtaonyeshwa kwa Mola wenu, mtakuwa kuwa wazi. Yawma turdauna, yawma tu'radhuna la takhfa minkum khafiya, siku ambayo mtakuwa wazi, hakuna kutakachojificha. Wasumia yawm alqiyama ghadan liqurbi majiihi, na ghad ni kesho kwa Kiarabu, imeitwa kesho kwa sababu akhera iko karibu sana. Si ajabu tukiondoka hapa tukirudi kesho, namba moja katika waumini wa hapa pengine Mwenyezi Mungu amchukua, ameita ghad. Nafsi ya mwanadamu, ndugu zangu, wewe kama wewe unatakiwa uiangalie. Mwenyezi Mungu anasema alaysa lilinsanu illa ma saa, mwanadamu hana ila kila alichokichuma. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na alichokichuma atakiona. Bali anasema kullu nafsi ma kasabat rahina, kila nafsi ilichochuma ndiyo chake chake mkononi. Amali ya kuja kufanyiwa na wengine ni baadaye, na hii ni ziada. Lakini wewe kama wewe, angalia ndugu yangu, mimi na wewe tunatakiwa tuwe makini sana katika hii aya. Waltanzur nafsun likulli nafsi, kama kila nafsi.
Tutapelekwa siku ya Kiyama, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi ilichochuma. Mwenyezi Mungu anasemaje? Laqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra. Kila mtu amekuja mwenyewe kama alivyomuumba mwenyewe. Ndiyo maana unapotenda wema jitahidi kutenda wema. Unapokwenda kuvutwa kwenye maasi usikubali, kwa sababu hakuna mtu utakuja kushirikiana naye. Ndugu yangu, maswali ni wewe kuanzia pale kabrini. Yani sisi tunakuchukua, tunakufanyia mambo manne. Tukifika pale kaburini, tunakuweka kabrini, tunakufukia. Nyayo zikiondoka tu, tukiondoka tu, wakati tunaondoka unaletewa fahamu ya kusikia. Pale pale shughuli inaanzia. Maana kabri ni awwalu min manazil akhirah, sio ni mwanzo katika njia za katika nyumba za kwenda akhira. Maswali yanaanzia pale, unakuwa peke yako, peke yako, alafu wanakuuliza ni watu wawili, malaika wawili. Unaona shughuli hiyo hapo. Sasa yale maswali ya mwenzako hayakusaidii, ni yako wewe, wewe, wewe na mimi. Hiki ni kitu muhimu sana cha kujiandaa nacho. Kama kuna vitu muhimu vya kujiandaa. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wa ufiyat kullu nafsin ma kasabat, na kila nafsi italipwa kile ilichokichuma. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, katika aya nyingine, ogopeni siku mtakaporejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha ikalipwa nafsi katika kile ilichokichuma. Ogopeni sana. Na hakuna siku, hakuna uzito, uzito ghadi ni nzito, ni ngumu sana kesho. Ndugu zangu, hii kesho maana akhira ni ngumu sana, kwa sababu ndio benki yako na kila kitu kinaondoka. Wattaqullah, takwa inarudi mara ya pili, aya hiyo hiyo inarudi tena takwa. Kararahu litakidi walbayan manzilati taqwa allati hiya wasiyatu Allah ta'ala lilawwalin wal akhirin. Ndugu zangu, takwa inarudiwa mara ya pili. Mwenyezi katika aya moja takwa imejirudia mara mbili. Na hii ni kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuhimiza na kubainisha daraja ya uchamungu ambao ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwahusia wale wa kwanza na wale wa mwisho. Allah anasema walaqad wasaina alladhina utul kitaba, hakika tumewasia wale tuliowapa kitabu, min qablikum, kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi tunakuhusieni nyinyi mlioko hapa waumini Waislamu, anittaqullah, mcheni Allah. Ndugu zangu, tumche Allah. Inna Allah khabirun bima ta'malun, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa haya mnayoyafanya. Ilamu annahu alim bijamii amalikum, Mwenyezi Mungu anayafahamu matendo yenu yote, wa ahwalikum, na hali zenu anazijua zote. La takhfa alayhi minkum khafia, hakuna kitakachojificha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi. Wala yaghibu anhu min umurikum jalilin wala haqirin, wala hakuna jambo lolote la lenu mtakalolifanya eti liwe wazi liwe dogo, ila Allah analibaini limekaaje. Bado tuko na aya nambari moja tuliyokuwa naye. Qala al-Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi, katika hadithi ambaye ni ya Jarir an abihi qala kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi sadri an-nahar. Alisema Jarir anasimulia ibn Abdullah al-Bajali sahaba, tulikuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katikati mchana, wakati katikati, yani mchana. Qala fajaahum qaumun, wakaja watu hufatan, watu hawa hawana viatu, peku. Wakaja watu peku peku, Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uratan, nguo chakavu, yani kama vile mtu tu yuko uchi. Wana hali mbaya kweli kweli, yani ile choka mbaya iliyopindukia. Mujtabin namir, vile wana vizibao vizibao hivi wamefunika funika, wamejifunika finika. Mutakallid siyufa, lakini wanapanga zao wameshikilia vizuri. Amatuhum min Mudhar, anasema wote hawa wengi walikuwa wanatoka katika kabila la Mudhar, nje ya mji wa Madina, nje ya mji wa Madina. Asema fataghayyara wajhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambaye rahimun, mtu ambaye alikuwa anaupenda umma. Alipowaona wale watu wameingia peku, ina maana peku, yani ina maana hawa hawana hata viatu, itakuwa ni miguu imepasuka, itakuwa kuna mambo chungu nzima, itakuwa vumbi limewapiga kwelikweli. Wakiangaliwa kwenye nguo hakuna, yani mtu anaonekana kwa kile alichokivaa, hali mbaya. Wana vijizibao tu wamepitisha pitisha huku kama vinguo hivi, wameshikilia na panga zao. Wote walikuwa ni Wamudhar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ile hali ikamsikitisha. Lama raa bihim min alfaqati, alipoona nini ule umaskini waliokuwa nao, umaskini wa haja. Qala, asema Jarir, fadakhala thumma kharaja, akaingia nyumbani kwa Aisha kisha akatoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faamara Bilal, akamwamrisha Bilal, faadhana wa aqama sala, Bilal akaadhini na akakimu sala. Fasalla, Mtume akawasalisha masahaba, thumma khataba, kisha akatoa khutba. Isikilize hii khutba. Khutba aliyoisoma asema, ya ayuha nasu taqu rabbakum, enyi watu mcheni Allah, mcheni Mola wenu, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, aliyokuumba kwa nafsi moja. Bimaana akiashiria hawa na nyinyi nafsi yenu ni nini? Ni moja. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba ndani ya huyu mtu mmoja, yani wawili, mke na mume. Wabatha minhuma rijalan kathira, baina ya mume na mke wakapatikana wakaja watu wengi mpaka tumefika tulikofika. Wanisa rijalan kathiran wanisaa, wanawake kwa wanaume wakawa wengi. Wattaqullah, inarudia mara ya pili, na mcheni Mwenyezi Mungu, alladhi tasaaluna bihi wal arham, nyinyi mnaulizana nyinyi uzao, mcheni. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Allah kwenu nyinyi anawachunga. Aya ya kwanza akasoma na aya ya pili. Wakara al-aya lati fi al-hashr, akasoma aya ambayo iko katika sura al-Hashr, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, ambayo ni hii tulionayo leo. Enyi mlioamini mcheni Allah, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi nini imetangulia tanguliza kwa ajili ya kesho. Wattaqullah, na mcheni Allah, inna Allah khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu anajua haya mnayoyafanya. Yani takwa katika aya zote mbili imerudia mara ngapi? Mara mbili. Akakaa, alipokaa masahaba wakakaa kidogo. Hapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anamaanisha nini? Mtu mmoja ikamwijia baada ya kuziangalia hizi aya mbili, hapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anataka tutoe msaada. Hapa kunatakiwa kitu, hawa ndugu zetu wana hali mbaya. Tasaddaqa rajulu min dinarihi, kuna mtu mmoja akatoa dinari, toa dinari moja, dinarihi wa min dirhamihi wa min, kuna mtu anatoa dinari, kuna mwingine dhahabu, mwingine nguo, min sa'i burri, mwingine pishi ya nini ya ngano, min sa'i tamri, mwingine pishi ya tende. Hatta qala walau bishikki tamra, hata kama ni kipande cha nini cha tende, yani ittaqullaha walau bishikki tamra, mcheni Mwenyezi Mungu japo kwa kutoa kipande kidogo cha nini cha tende, alionacho atoe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba. Qala fajaa rajulun min al-ansar, mtu mmoja katika Ansar Akaja bisurratin, na kitu cha thamani kama, yani kama madini, kama dhahabu, si dhahabu, yani kitu cha thamani sana kikubwa. Kadat kafuhu tajizu anha, kile kitu kimejaa karibu kwenye hiki kitanga kinashindwa kubeba. Bal kad ajazat, bali kitanga kilishindwa mpaka kikisaidia na cha pili. Akaenda kaweka mali pale. Thumma tataba annas, kisha watu wakatoka. Hatta ra'at kumaini min taami, hatta raaitu, mpaka nikaona kumaini min taami wa thiyabi, marundo mawili ya chakula na marundo ya nguo. Hatta raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yatahallalu wajhahu, uso wake unameremeta, kaannahu mudhiba, kama vile kipande cha dhahabu, dhahabu ile iliyosafishwa jinsi inavyong'ara. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah akasema baada ya kuona walichokifanya masahaba, man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuhuisha katika Uislamu sunna, mwenendo ulio mzuri, falahu ajruha wa ajru man amila biha, ana malipo na malipo ya wale watakaofuata. Yule sahaba, ina maana alikuwa na malipo mengi, aliyokuja na kitu kikubwa. Wa ajru man amila biha ba'da, na ujira watakaofanya nyuma yake, watakaokuja nyuma yake, min ghairi an yunqasa min ujurihim shay, pasina kupotelezewa katika ujira wake chochote. Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na mwenye kuhuisha mwendo mbaya ulikuwepo, alafu anakuja kuhuisha leo akauanzisha na watu wakafata, kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yunqasa min awzarihim shay, atakuwa na madhambi na mzigo wa madhambi na mzigo hao wanaofanya atagawiwa, hao watabeba na yeye atagawiwa paka siku ya Kiyama. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Aya yetu moja imeishia hapa. Insha Allah biidhnillah niruhusu maswali kwa muda wa dakika 10 kama itakuwepo. Kama itakuwepo tunaanzia pale. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nguzo ya naam. Nimekuelewa. Nimekuelewa. Naam. Na wewe?